E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi kwa Mwijaku hapa baada ya Mwijaku bwana kuwa ameposti hii video,
E bwana, sakata la Ibra limenifanya nishughulike kidogo, lakini naomba niseme kwanza kitu kimoja. Mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kuwa Harmonize amemuomba Ibra shilingi bilioni 1. Ni mtu wa mwisho kabisa kukubali. Kwa life alopitia Harmonize, kwa maisha alopitia Harmonize, simuoni Harmonize akimuomba Ibra shilingi bilioni 1 ili avunje mkataba. Jinsi Harmonize alivyopambana na Ibra, jinsi Harmonize alivyoinvest kwa Ibra, jinsi Harmonize alivyomtengeneza brand ya Ibra kuwa kubwa kupitia sisi na kupitia washikaji zake wa karibu. Naogopa na sitaki kuamini uzushi ambao inasemekana kuwa Ibra ameombwa bilioni 1 kuvunja mkataba. Nakataa. Ibra ni msanii mkubwa. Ibra ameanza ku take over sasa hivi. Ibra ameanza kuonyesha ukali wake sasa hivi. Ibra ameanza kupata riziki kuanzia mwaka jana mwezi wa 10 ameanza kupenetrate kwenye jamii na anaonekana anafanya vizuri. Siamini kama Harmonize anaweza kaomba bilioni 1, ila naamini kwenye mazungumzo ya Ibra kuna kipengele kakiruka. Yaani kwenye mazungumzo ya Ibra kuna kipengele kakiruka, kwa sababu hit song yake Ibra Copy and Paste ni moja kati ya hit song. Kabla hajarelease hii ngoma, Ibra alikuwa mtu wa kwanza kwenda kwa Harmonize kumsikilizisha ngoma zaidi ya moja, yeye akaichagua hiyo na Harmonize akampa hela ya kushuti video ya hit song yake ya Copy and Paste. Siamini kabisa kama Harmonize anaweza akamwomba bilioni 1 Ibra, ila naamini Ibra kuna vipengele anaviruka kupitia makubaliano yake yeye na Konde Gang. Nachoamini kuwa Ibra, kaa zungumza na viongozi wako. Kama una mtu nyuma ambaye anataka kusimamia kazi yako, kaa zungumza na viongozi wako, azungumze na management ya Konde Gang. Unaweza ukatoka Konde Gang peaceful pasi na kulipa hela yote ambayo sasa hivi unahangaika kuichangisha. Siamini Harmonize kutaka shilingi bilioni 1. Katika nafsi yangu nimeishi na Harmonize takriban miaka 10. Siamini Harmonize ataomba bilioni 1, ila naamini kwenye kumruhusu mtu kwenda kwa makubaliano. Kwa hiyo Ibra, nikuombe, kama una management, kama una watu yuko nyuma yako wanataka kusimamia, waambie wakaongee na Jembe, wakaongee na Chopa. Hakuna kinachoshindikana kabisa, na watakurelease, utakuwa free. Lakini siamini Harmonize anaweza kaomba bilioni 1. Trust me. Fuata utaratibu Ibra, you are a big brand. Tumekutengeneza kwa gharama kubwa. You are a big superstar. Tafuta management ikae chini. Naamini kwenye uwezo wako, you'll make it. Lakini usipakaze ubaya kwa mtu ambaye amewekeza kwako. Don't ever. Dhambi mbaya sana hii mdogo wangu. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Hala!
alafu akaja tu akaandika kwamba nitakuwa mtu wa mwisho kuamini Konde Gang, Konde Boy amemuomba Ibra kiasi cha pesa bilioni 1. Najua linapokuja swala la pesa Konde hapendi kujishusha, kwamba najua linapokuja swala la pesa Konde hapendi kujihusisha sababu anajua pesa ni ibilisi mkubwa sana. Ibra mdogo wangu, wewe ni msanii mkubwa sana kwa sasa na kila mtu atatamani uwe sehemu yake. Anasema chagua marafiki sahihi, chagua watu sahihi, kisha kaongee na management ya Konde Gang, milango iko wazi pale. Kwenye komenti za watu kila mmoja ameongea lake, ambapo huyu akaja akasema hata mimi ni mtu wa mwisho kabisa, mbali na yote Konde ni mtu poa sana tena sana. Anasema ndiyo maana hata Angela alipoondoka hatukuona makelele. Nadhani Ibra labda anatafuta attention ya watu ili kwamba ila kuhusu hilo nitakuwa mtu wa mwisho kuamini. Huyu akaja akasema kwamba Angela tayari yupo nje ya uongozi wake, kwa hiyo hata akisema kumsaidia ni ngumu sana kumsifia kama ambavyo angekuwa chini ya himaya yake. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Ibra, mimi pia siamini na kama amemsingizia anataka kutapeli wa Tanzania, basi awajibishwe. Huyu akaja akasema Ibra na nyimbo mpya inatoka inaitwa 1 billion. Huyu akaja akasema kwamba kwa nini siku hizi kila mtu anataka kuwa mtu wa mwisho kuamini au kukubali. Huyu akaja akasema pia kwamba nimekuelewa Mwijaku msemaji wa Konde. Huyu akaja akasema mtu wa maana kabisa. Kaka Mwijaku, ile sio official video lakini. Huyu akaja akasema sijui hata anacheka nini. Huyu akaja akasema kwani Watanzania waliamini kuwa wewe kwamba waliamini kuwa wewe haya bwana. Sawa, ameandika kidogo vitu vya ajabu kwa sababu kwamba Ibra anasema kafukuzwa. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje, nenda kashevu ndevu kwanza, kwa sababu kwamba wewe mbona huongelei sakata la mademu zako. Huyu akaja akasema kwamba kulipa kijana hajakataa, ila bilioni 1 ni uchoko kwa ukuaji wake. Huyu akaja akasema leo umeongea pointi, ni kiki hiyo. Huyu akaja akasema nasikia umejaliwa, kwamba nasikia umejaliwa mzigo mzito. Huyu akaja akasema kama umeishi na Konde miaka 10, umeshindwa nini kumuuliza hayo yote? Ndio ukaja na majibu kamili. Kichwa mviringo bwana. Huyu akaja akasema kwamba kichwa mviringo, kwa sababu kwamba kuna watu wataendelea kukubeza tu. Upaswi kupoteza muda kushindana nao. Tafuta sababu moja ya kufanya kisha fanya. Huyu akaja akasema kwamba hivi ingelikuwa kwa upande wa Diamond Platnumz mishipa ya shingo ingekutoka, ila kwa kuwa ni Konde unatetea. Harmonize ana roho safi, hawezi kufanya hivyo, kwa sababu kwamba wewe mnafiki kenge wewe. Kwa sababu kwamba ila huyu muda mwingine bwana kama fala. Kwa sababu kwamba acha ujinga basi, mbona Konde hajakanusha? Na sisi tunajua ile ni biashara. Sasa wewe kama nani? Huyu akaja akasema yani Mwijaku bwana, sasa hivi hata ukiongea vitu vya maana sisi bado tukikumbuka yule kimbaumbau. Anasema kwamba tunakutoa maana kabisa yani.
E bwana, sakata la Ibra limenifanya nishughulike kidogo, lakini naomba niseme kwanza kitu kimoja. Mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kuwa Harmonize amemuomba Ibra shilingi bilioni 1. Ni mtu wa mwisho kabisa kukubali. Kwa life alopitia Harmonize, kwa maisha alopitia Harmonize, simuoni Harmonize akimuomba Ibra shilingi bilioni 1 ili avunje mkataba. Jinsi Harmonize alivyopambana na Ibra, jinsi Harmonize alivyoinvest kwa Ibra, jinsi Harmonize alivyomtengeneza brand ya Ibra kuwa kubwa kupitia sisi na kupitia washikaji zake wa karibu. Naogopa na sitaki kuamini uzushi ambao inasemekana kuwa Ibra ameombwa bilioni 1 kuvunja mkataba. Nakataa. Ibra ni msanii mkubwa. Ibra ameanza ku take over sasa hivi. Ibra ameanza kuonyesha ukali wake sasa hivi. Ibra ameanza kupata riziki kuanzia mwaka jana mwezi wa 10 ameanza kupenetrate kwenye jamii na anaonekana anafanya vizuri. Siamini kama Harmonize anaweza kaomba bilioni 1, ila naamini kwenye mazungumzo ya Ibra kuna kipengele kakiruka. Yaani kwenye mazungumzo ya Ibra kuna kipengele kakiruka, kwa sababu hit song yake Ibra Copy and Paste ni moja kati ya hit song. Kabla hajarelease hii ngoma, Ibra alikuwa mtu wa kwanza kwenda kwa Harmonize kumsikilizisha ngoma zaidi ya moja, yeye akaichagua hiyo na Harmonize akampa hela ya kushuti video.